Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu amewataka mahasibu wanaohudumu serikalini na hata katika sekta za kibinafsi kuwa mstari wa mbele katika vita dhidi ya ufisadi. Mwilu alisema hayo katika kongamano la ICPAK huko Mombasa, ambako aliwataka kufichua njama zote za ubadhirifu wa pesa za umma. ICPAK kwa upande wake imeitaka serikali kutilia maanani ulipaji wa deni za wanakandarasi kama njia moja ya kufufua uchumi wa taifa.
Do not ignore or cover up impropriety. Do not cover up complaints and audit concerns for bribes or such other improper inducements. Where you find something is not or has not been done right, you must say it. Not only must you say it, but you must also do something about it. You must do something about it to get it corrected.
There is need for objective audits and clearing of to inject liquidity into the medium and small-sized enterprises. We would like, therefore, the government to ensure that these pending bills are settled to avert financial crises. We also urge that the Hustler Fund be rolled out as quickly as possible so that the small medium enterprises who are already feeling the heat of COVID ramifications can be able to benefit from it.